Bwana, nakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa na mpenzi wake, ambapo wengi wanasema ni Kibenten na nini, lakini kadri watu wanavyozidi kulikosoa hili penzi kila siku, lenyewe linazidi kuchapa mwendo. Penzi linazidi kukorea nazi, penzi linazidi kuiva, penzi linazidi kunoga. Na huyu Shakibs ni moja kati ya mwanaume pia ambaye watu wengi sana wamemkataa. Ni tofauti na mahusiano ambayo Zari Boss Lady alikuwa nayo pamoja na yule jamaa yake ambaye anaitwa Dark Stallion. Watu wengi waliweza kukataa, lakini wachache waliweza kukataa, lakini wengi waliweza kukubali kwamba bwana yule jamaa alikuwa ni mkubwa, umri wake unaonekana ni mkubwa, japokuwa watu wengine pia wakasema eti huo kwa huo umri ambao alikuwa nao huyo Dark Stallion, wengi walikuwa wanasema kwamba inawezekana jamaa na familia yake, lakini amemuoa Zari the Boss, amekuwa na Zari the Boss Lady, so anataka kumfanya Zari kama mwanamke wake wa pili. Lakini ndo hivyo, Zari the Boss Lady alikuja kuachana na yule jamaa na akaingia katika mahusiano mengine mapya, ambapo kwenye yale mahusiano pia watu wengi sana waliweza kukataa hilo penzi. Lilikuwa ni penzi la Zari the Boss Lady pamoja na jamaa ambaye alikuwa anaitwa GK Chopper. Yule GK Chopper bwana, yeye ni jamaa ambaye alikaa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady kwa kipindi kifupi sana, na wengi walikuwa hawamkubali yule GK Chopper, wanamuona kama ni mtu ambaye design kama analazimisha usera. Lakini pia watu wengine wakaanza kusema kwamba analazimisha kufanana na Diamond Platnumz. Analamba lamba midomo sana, anabinua binua midomo sana, mapozipozi yake na nini kuvimba. Yani mwamba alikuwa anataka kumfanya Zari the Boss Lady ajifeel kama yuko na Diamond Platnumz. So wengi walikuwa wanasema kwamba mwamba anamuiga Diamond Platnumz kwenye kila kitu, lakini ndio hivyo, na yenyewe pia kuchukua muda yakawa yamevunjika hayo mahusiano ya Zari the Boss Lady pamoja na GK Chopper. Zari the Boss Lady akadumbukia kwenye mahusiano tena mengine chap chap pale pale kwa huyu jamaa sasa ambaye yuko naye mpaka sasa hivi Shakibs. Kwa ni bandika bandua, bandika bandua. Huyu Shakibs pia na yeye watu wengi inavyoonekana ni kwamba hawamkubali kutokana na kwamba watu wanamuona umri wake ni mdogo sana. Watu wanaona umri wake ni mdogo, so Zari the Boss Lady kama vile anambemenda mtoto wa watu. Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao hawakubali kabisa ile penzi na wanaona kama Zari the Boss Lady bwana, kitu ambacho anakifanya kwa huyu mwamba sio fair, kwa sababu watu wanaona kama Zari the Boss Lady kwa huyu jamaa umri wake hauruhusu kabisa. Mange Kimambi anasema Zari the Boss Lady ni bora angetafuta mwanaume fulani hivi mzee akawa naye katika mahusiano akamalizia life lake la hapa duniani. Unaona bwana. Lakini kuwa na mtu mdogo kama huyu, wengi anasema ni kibenteni na nini, so wanaona kama Zari the Boss Lady hafai kufanya hivyo. Lakini wanasema wataalamu wa mapenzi wanasema kipendacho roho hula nyama mbichi. Na katika mapenzi bwana, kuchagua chagua kwamba yupi na yupi, huwezi ukafurahisha moyo wako. So moyo wako maana yake unaenda pale ambapo unaenda pale ambapo umependa. Unajua, unaweza ukawa na Zari the Boss Lady anaweza akatafuta mwanaume ambaye sijui wa umri wake na nini na nini, lakini baadaye asiishi kwa furaha kama ambavyo anaishi na hawa vijana wadogo ambao watu wanasema ni vibenteni. Wengine wapo wanasema kwamba Zari the Boss Lady ametulia kwa huyu mwamba, sijui anatumia mkongo. Yaani utadhani watu wapo naye Zari katika mahusiano hayo. Wanasema oh, jamaa anatumia mkongo ndio maana Zari the Boss Lady katulia. So kama huyu hapa anasema kwamba wauza mkaa wenzangu, niwe tu mkweli, sijui Zari the Boss Lady kampendea nini huyu kaka. Yaani mie najiuliza sana haswa, maana hawaendani na alivyo na uso mrefu. Akaweka emoji za kucheka. Anasema mate yamenidondoka mwenzenu ka. Anasema kwa usingo huu mimi na wauza mkaa mwenzangu tumie mkongo ili Zari the Boss Lady aweze kufika kileleni. So Zari the Boss Lady ng'ang'ania ng'ang'ania mtoto wa watu, ng'ang'ania ng'ang'ania tena. So hapa anasema Zari the Boss Lady ametumiwa mkongo. Huyu jamaa ametumia mkongo, na Zari the Boss Lady ameweza kufikishwa kileleni. So imebidi mtoto wa watu atulie. Swala ni kuenjoy katika mahusiano. No matter unatumia mkongo, no matter unaenda wewe kama wewe.
So ili mradi tu kwamba wote mfurahie katika tendo basi. Kwa kila sasa mmoja hapo anaenda na mbinu zake mwenyewe ambazo anazijua. Huyu akaja akasema kwamba jamani, eti uso mrefu. Huyu akaja akasema swala ni tango. Tufanya yote lakini swala ni kwamba. Mwingine akaja akasema kwamba sijui anawazaga nini kuwa na hutu tutoto jamani. Huyu akaja akasema kwamba eti mate yamenidondoka watu bwana. Huyu akaja akasema kwamba anamfikisha panapofikishika, ndio maana mtoto wa watu katulia kwa mwamba. Cha msingi ni penzi tu likolee, penzi liwe safi, penzi liwe shwari, murua safi, watu wanaishi mbona safi, wanatulia. Lakini kama ufikishi mwenzako panapohitajika, basi nadhani hapo hata kama ni penzi, unakuta hamudumu kwenye mahusiano. So Zaza Boss Lady amempenda huyu jamaa, ni mdogo sawa, lakini unakuta mambo yake ndani ni makubwa sana. Wengi wanasema kwamba Zaza Boss Lady anatafuta mwanaume ambaye atajaribu hata kuendana na Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo hajampata. Watu wanasema kwamba huyu jamaa pia ukimwangalia vizuri kama vile mwamba hataki sana haya mambo ya makamera kamera, lakini Zaza Boss Lady kwa vile anapenda basi unakuta tu anafanya ili kumfurahisha Zari, lakini yeye ukimwangalia watu wale wenye jicho la mbali wanasema kwamba huyu mwamba haya mambo ya makamera kamera hapendi. Ni vile tu Zaza Boss Lady anapenda, kwa maana yake inabidi afanye kama kumfurahisha mpenzi wake. Lakini pia Zaza Boss Lady inavyoonekana huyu mwamba popote Zari ambapo ataenda basi unakuta anaambatana naye. Mara chache sana ambapo unakuta Zaza Boss Lady ameenda sehemu alafu hana huyu jamaa yake. Kwa maana yake ni furaha ya moyo wake. Popote alipo basi lazima pia awepo. Bwana, weka comment yako hapo chini, sita utapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tutapita nazo daily.